Habari wapendwa wangu na karibu sana kwenye channel hii. Mimi naitwa Anna Claire Shija na mara zote kwenye hii channel huwa nawaletea mambo mbalimbali yanayohusu maendeleo, mafanikio na fursa mbalimbali ambazo zinaweza kuyaboresha maisha yetu ya kila siku. Karibu sana na asante kwa kuamua kuclick na kutazama hii video. Leo nakuja na video ya ushauri ambapo kuna mwenzetu amesema kwa ufupi kwamba majukumu ya kuwa mke na kuwa mama wa watoto yamemchakaza, yani amejipoteza kwa namna moja au nyingine, anajiona hajiamini tena, hajipendi tena kama ilivyokuwa awali kutokana na wingi wa majukumu ya kifamilia. Kwa hiyo anahitaji kupata tips ambazo zitaweza kumsaidia kama mwanamke kuweza kurudia ile hali ambayo alikuwa nayo yuko mwanzoni, hali ya kimuonekano, hali ya kihisia na kuweza kujisikia vizuri, asijisikie kama amechakaa kama ambavyo anajisikia sasa hivi. Ni kweli sisi wanawake tuna majukumu mengi sana ya kifamilia na tuna hudumu katika hayo majukumu kama watoto, tuna wazazi wetu ambao wanatutegemea kwa namna moja au nyingine, iwe ni kiuchumi ama hata kama isiwe iwe ni kiuchumi, inaweza kuwa iwe kwa namna nyingine tofauti tofauti. Kama mabinti au kama watoto wa kike tunategemewa kwa namna moja au nyingine na wazazi wetu. Na wakati huo huo kama mwenzetu huyu ameolewa, anakuwa pia yuko na majukumu na mchango mkubwa sana katika kumfanya mwanamke aweze kujisahau yeye na kujikuta amefocus sana katika majukumu yake, katika kofia mbalimbali ambazo anazivaa, na mpaka kumpelekea sasa kuwa very stressed, wakati mwingine mpaka kuwa depressed na kuona kama vile maisha yanapoteza thamani ambayo alikuwa nayo kabla. Yote kwa yote, mimi naweza kusema ni baraka kuwa na majukumu haya. Kuna watu wanalilia kuolewa wapate waume, kuna watu wanalilia kupata watoto hawajaweza kufanikiwa kuwapata, kuna wengine wanatamani wazazi wao wangekuwepo ili waweze kuwahudumia na kuwa nao kwa namna moja au nyingine, na kuna wengine wanatamani kuwa na biashara, kumiliki biashara ama kuwa na kazi ambayo itawafanya wajishughulishe, lakini bado hawajavipata vyote hivyo. Kwa hiyo cha kwanza ninachotaka kusema, rafiki yangu ambaye umeshare na mimi hilo jambo, ni kwamba hayo majukumu yote ni baraka. Unachohitaji kama mwanamke ni kujifunza kuyapa nafasi hayo majukumu, kila jambo kwa wakati wake, lakini wakati huo huo bila kujisahau wewe mwenyewe. So hizi hapa ni njia ambazo unaweza kutumia mwanamke kukusaidia kuweza kukopu na majukumu makubwa sana ambayo uko nayo katika kofia mbalimbali unazozivaa. Kwanza, usisahau kujipenda. Kujipenda ni kitu cha muhimu sana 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 na kitu namba moja ambacho kila mwanamke anapaswa kukifanya. Unapoweza kujipenda wewe mwenyewe, utaweza kuwapenda familia yako, utaweza yani kuwa na amani kwenye nafsi yako kiasi kwamba utaweza kuplay parts zako mbalimbali vizuri. Lazima kujipenda, lazima ujithamini, usijipoteze. Lazima upate muda wa kujiboresha muonekano wako. Ni rahisi sana wanawake anapokuwa ameshaolewa, anapokuwa ameshapata watoto, akajisahau kabisa, akasahau muonekano wake, akasahau vile alivyokuwa anajiweka, vile alivyokuwa anajipendezesha. Wengine wanasahau mpaka hata kujinunulia nguo. Anakuwa anawawazia wengine zaidi kuliko kujiwazia yeye pia. Kwa hiyo ni muhimu, tip ya pili katika kujipenda, uhakikishe pia kwamba unapata muda wa kuboresha muonekano wako. Usijisahau na usijiachie ukaona kama vile umefika, kwa sababu kujipenda na kujiboresha muonekano wako inakufanya hata wewe mwenyewe ujisikie vizuri. Si kwamba unafanya tu kwa ajili mume wako akuone bado uko vizuri, hapana. Unafanya pia ili wewe mwenyewe uweze kujisikia vizuri, kwamba uko presentable, kwamba hujachakaa, kwamba hujaisha, bado una thamani na kadhalika. Kwa hiyo ni muhimu Ukahakikisha kwamba unakuwa na nguo zako nadhifu, nzuri, za kupendeza, uweka nywele zako katika usafi, malemba yale ya ajabu ajabu tungeyapunguza. Kama unavaa kilemba basi vaa kilemba kizuri ambacho hata ukijitizama kwenye kioo unaona kwamba kinavutia. Unapokuwa nyumbani na unapokuwa uko katika maeneo ya kazi, kote kule, kokote kule unapokuwa, hakikisha kwamba muonekano wako ni mzuri. Usibezi sana kwenye kuwa na muonekano mzuri unapokuwa kazini au katika eneo la biashara na ukaacha kuwa na muonekano mzuri unapokuwa nyumbani. Na mara nyingi kina mama tunapokuwa tuko busy sana na majukumu, tunajisahau katika mionekano yetu tunapokuwa nyumbani. So hakikisha muonekano wako ni nadhifu sehemu yoyote unapokuwa. Lakini kitu kingine, fanya vitu ambavyo vinakupa furaha katika moyo wako. Kwa mfano, mimi nikienda saluni, labda naweza nikaona ni kitu kizuri, nimejitreat. So treat yourself kwenye kitu fulani ambacho kinaifurahisha nafsi yako. Kuna mtu mwingine anapenda chakula kizuri kwenye sehemu nzuri. Once in a while, mwanamke, nenda sehemu nzuri yenye chakula kizuri. Kama hicho ndicho unachokipenda, kama hicho ndio kinachokufanya ujisikie kuwa uko relaxed, basi kifanye hicho na uweze kufurahia na uweze pia kuona kwamba una time ya peke yako nje ya yale majukumu mengi ambayo yanakukabili. Lakini vile vile tip nyingine ni muhimu sana kujipongeza kwa mafanikio ya aina mbalimbali ambayo unayapata ama ambayo unaweza kuyaachieve. Appreciate kile ambacho unaweza kukifanikisha. Kwa mfano, ukiangalia labda unafanya vizuri katika malezi ya watoto, uko vizuri na mume wako, jipongeze hata kwa hilo. Biashara yako inakwenda vizuri ama kazini kwako kunakwenda vizuri. Take time ya kuona hilo na kujipongeza katika hilo. Itakufanya ujisikie vizuri na itakufanya uone kwamba bado ni wa thamani. Mwanamke, usijisahau kila siku. Yaani wanawake kwa bahati mbaya, hasa kwetu huku Afrika, huwa tunaona kwamba mtu unapozidi kuwa na umri mkubwa basi ndo kama thamani yako inakwisha. Umri unavyozidi kuongezeka ni jambo la baraka, kwa sababu inawezekana umri huu ambao umefikia mwingine hajabarikiwa kuufikia, angetamani aweze kuufikia. Kwa hiyo umri ni jambo la baraka. Kwa hiyo kitu cha muhimu ni kuto kujiachia, kwa sababu unaona umri wangu sasa hivi umeenda, nina watoto, kama vile kuwa na watoto ndo kunashusha thamani yako, sijui ni mama, nimeolewa miaka mingi. Usijiachie, usiachie ile thamani yako, usiachie kule kujipenda kwako, usiachie kule kujithamini kwako. Na unapojithamini, unapojipenda, unapojifurahia, hata familia yako na wale unao interact nao watakupenda zaidi na kuzidi kukufurahia, kwa sababu unakuwa uko approachable, unakuwa uko happy wewe mwenyewe. So hizi ni tips nne ambazo nimeona ni vizuri nikashare na wewe. Na nyingine ya tano niongezea muhimu sana, pata muda wa kupumzika. Kuna muda wa kuwa superwoman na kuna muda wa kuona kwamba hapa nimechoka, ninahitaji kupumzika, and learn kutengeneza support system yako ambayo itaweza kukusaidia kuweza kukabiliana na haya majukumu yote. Kwa hiyo kuna wakati ambao utapambana na majukumu, lakini kuna wakati tenga muda wa kupumzika na kupumua na kuona kwamba unapata nguvu ya kujirecharge ili kuweza kuendelea tena mbele vizuri. Tujitunze, tujipende, tujithamini, tulinde afya za miili yetu na tulinde afya za akili zetu, ili tuweze kuwa wake wema zaidi na wamama bora zaidi, lakini tuweze kuwa wanawake ambao tuna mchango chanya zaidi katika nchi yetu na taifa lote kwa ujumla. Nakushukuru sana kwa kutazama hii video. Wewe mwanamke mwenzangu, share na mwanamke ambaye unafikiri inaweza ikamjenga, ikamtia nguvu na ikamfanya aanze kujiona kwamba ni mpya tena. Usisahau kusubscribe, na mpaka wakati mwingine tena, mimi siku zote nawatakia mafanikio. Bye. Tutaonana kwenye video inayofuata.